نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islamu, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake ambazo hazihisabiki zilizo juu yetu. Neema iliyokuwa kubwa kuliko zote neema ya Uislamu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu kitukufu kwamba wama kana li nafsin an tu'mina illa biidhnillah, haiwi kwa mtu kwamba aamini isipokuwa kwa idhini ya Allah. Mtu hawezi kujiongoza mwenyewe kwa nguvu isipokuwa kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kutuchagua sisi kuwa Waislamu, hii ni rehema ya Allah iliyo juu yetu, kwa sababu wote tunajua kwamba wasiokuwa Waislamu wakifa katika hali hiyo, basi watadumu katika moto, katika adhabu kali siku ya Kiyama, na Waislamu wataingizwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la yastawi ashabu nari wa ashabul janna, hawezi kuwa sawa watu wa motoni na watu wa peponi. Ashabul janna humul faizun, watu wa peponi ndio watakaofuzu, watakaofaulu. Kwa hiyo hii ni neema ambayo lazima tuikumbuke na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dhati ya nyoyo zetu kutokana na neema hiyo. Hibati fillahi, leo tutaishi na hadithu Qudsi ambayo ina mafundisho muhimu mno juu yetu ambayo tutakiwa kuyafahamu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, qala Allahu ta'ala. Hii ni hadithu al-Qudsi ambayo ina qala mbili, qala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na qala ya Allah. Tofauti na hadithi nabawia, hadithi nabawia inakuwa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tofauti na aya ya Qur'ani inasema qala Allahu ta'ala, lakini hii inaanza qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, qala Allahu ta'ala. Kikuta hivyo Hiyo inaitwa hadithul qudsi. Naam, katika hadithul qudsi hii yaqulu Allahu azza wa jalla, idha ibtalaitu abdi almu'mina falam yashukni ila uwadihi atlaqtuhu min asari thumma ibtalaituhu thumma abadaltuhu lahman khayran min lahmihi wa daman khayran min damihi thumma yasta'nifu al-amal. Hii ni hadithu al-Qudsi. Ahibati fillahi, ja'ala Allahu ibtilaa al-ibadi bil masaib. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwa waja wake mitihani, huwa anawapa mitihani ya aina mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala huwapa misiba, mitihani ya aina mbalimbali, walbalaya, na mabalaa. Ameifanya hiyo kwa ajili ya nini? Kafarati lidhunubi, ile iwe kwa ajili ya kuwafutia madhambi yao. Hatta idha laqiyahu, mpaka inafikia kwamba mwanadamu anapokufa akikutana na Allah subhanahu wa ta'ala, lam yakun alayhi khati'ata, hawi na madhambi. Hii mitihani tunaichukia ya aina mbalimbali, miongoni mwa hiyo mitihani ya maradhi. Tazungumzia maradhi kwa sababu ndiyo mahalu shahidi kwa hii hadithi ambayo leo tutakuwa nayo, lakini hii ni am kwa jamii al-ibtilai wal balaya. Hii ni inaenea mabalaa yote, mitihani yote. Tutataja maradhi kwa sababu leo tutazungumzia habari ya maradhi, lakini mitihani yote mwanadamu anayopewa na Allah, na tukumbuke kwamba ma aswabahu almusiba illa biidhnillahi, mwanadamu hapatwi na mtihani wa aina yote isipokuwa kwa idhini ya Allah, hata kama sababu ya mtihani huo kaisababisha yeye, lakini ni kadari ya Allah, ni kadari ya Allah. Hakuna mtu anamiliki madhara wala manufaa. Madhara na manufaa anayemiliki ni Allah. Humpa madhara amtakaye hata kwa kupitia mikono yake, na mengi ya madhara yanapitia katika mikono yetu, lakini yote haya ni kadari ya Allah, kwa sababu hakuna mwanadamu anayemiliki chochote katika yanayojiri, yawe yanamuudhi, yawe yanamfurahisha. Hakuna ambaye anamiliki chochote. Yote ni mitihani au ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anapomletea mja mtihani wa aina yoyote, basi akasubiri na kutatua, kuendea njia za kutatua mtihani ule kwa njia za kisheria, ana ujira mkubwa mno katika mtihani huo, ana ujira mkubwa mno. Mitihani yote tunayopewa ina ujira mkubwa, isipokuwa kwa sharti. Kwa sharti. Kwa mfano, mtihani huu au jambo hili tutakapolizungumza leo hili, kila mtu atashangaa, pengine hadithi hii hajaisikia, ataona kama vile hajaisikia, maana hii inatugonga sisi wote, hakuna mtu atanusurika katika hadithi hii, wote inatugonga. Labda sasa tujitahidi turekebishe upya, tujijenge upya, tuwe na mwelekeo mwingine tofauti na huo ambao tumeuzoea. Kwa hiyo mitihani hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatupa kwa ajili ya kutusafisha, ili iwe kifutio cha madhambi mpaka pale tutakapokutana tuwe hatuna madhambi, tutakapokutana naye tuwe hatuna madhambi. Ndio katika hadithi, idha ahabba Allahu abdahu ibtalahu, Allah anapomtakia mja wake kheri humpa mitihani, na akimtakia kinyume cha hivyo Humzuilia mitihani, hampi mitihani duniani, anamwacha tu anaogelea, anakula anavyotaka na nini, lakini anakufa na madhambi, anakwenda kuadhibiwa. Wa fi hadha alhadithi, katika hadithi hii niliyotangulia kuisoma, yaqulu sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala Allahu ta'ala, anasema Allah mtukufu. Tusikilizane kwa makini sana. Idha btalaituhu abdi almu'mina, pindi nitakapompa mja wangu muumini mtihani, ay idha btalaituhu bilmaradhi, nitakapompa mtihani wa maradhi, wa nahwiha, na mfano wake, falam yashukni ila uadihi, hajanishtakia mimi kwa wale wenye kuja kumkagua, kuangalia au kumtembelea. Falam yashukni ila uadihi, ay lam yashuk alamahu wa shiddata ma yalqahu minhu ila man zarahu wa adahu fi maradhihi, nitakapompa mja wangu mtihani wa maradhi na hakunishitakia mimi, kwa maana yale maradhi niliyompa hanishtakii kwa wale ambao wanakuja kumdhuru, kumtembelea. Maana mtu anapokuja kakukuta mgonjwa, ukamwambia bwana, mimi naumwa na hiki, naumwa na hiki, naumwa na hiki, pale unamshtakia Allah kwa huyo mtu aliyekuja kukufuata, kuja kukuangalia, unamshtakia kwa huyo mtu, angalia, Allah amenipa maradhi kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, kwa sababu maradhi si ni Allah ndiye anayeleta. Sasa amekuja wewe ndugu yako, mtu yoyote, ukiacha wale watu wa nyumbani ambao unao, wale lazima wajue, huwezi kujificha moja kwa moja. Lakini sasa kila anayekuja kwako kuja kukuzuru, ikawa wewe kila anayekuja, bwana, angalia mimi naumwa hiki, angalia naumwa hiki, yani kama kwamba unamshtakia Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kakuletea maradhi yale kwa huyo binadamu aliyekuja pale. Niko hivi bwana, hata kula siwezi, mimi naumwa hiki, naumwa hiki. Unamshtakia Allah kwa mja wake. Kwa hiyo akasema lam yashukul alamahu wa shiddahu ma yalqahu minhu, hakuyashtakia maradhi yake na shida zake anazokutana nazo, ila manzarahu, kwa yule ambaye amemtembelea, waadahu, na kuja kumkagua maradhi yake au kumkagua, fi maradhihi, katika ugonjwa wake, hakumshtakia huyo mtu. Haya, sasa mtu akija akikukuta mgonjwa utafanyaje? Utamwambiaje? Ndio maana nawaambia hakuna anayetoka katika hadithi hii. Au wewe watu wakija wakiwa unaumwa huwaelezi, hata simu hupigi kwamba jamani mimi mgonjwa, hupigi. Sasa sharti la hizi thawabu, sharti za hii faida ya hadithi hii tutakazoitaja, sharti ya kwanza ni hiyo, usimshtakie Allah kwa waja wake kwa ajili ya kukupa ugonjwa. Kuna mmoja katika maswahaba ambaye amerekodiwa, na ukiona hiyo ujue ni wote katika maswahaba wengi, alikuwa anaumwa, mwenzake akaja akamwambia, he, ni nini bwana, unashtakia nini? Unaumwa na nini? Asema bwana, naumwa na madhambi yangu, naumwa ugonjwa wa madhambi. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala akikuletea maradhi, lengo ni kukusafisha, basi yale maradhi madhambi yako ndio yanayokuuguza. Unaumwa na nini? Naumwa na madhambi bwana. Ehe, tiba yake, tiba ni msamaha wa Allah. Unaona eh? Alikuwa anajibu hivyo, na hii Allah subhanahu wa ta'ala amefanya makusudi ili tujifunze. Unaumwa na nini bwana? Mimi bwana, ugonjwa unaonisumbua ni madhambi bwana, yamezidi, ndio maana naumwa. Naumwa ili Allah nisafishe madhambi. Sasa ehe, tiba yake ni msamaha wa Allah. Amemaliza, haongezi tena, haongezi tena. Kwa hiyo ikawa mtu anaumwa, lakini Si mtu wa kujitangaza kila kwa anayekuja kwamba mi mgonjwa, mi mgonjwa, mi mgonjwa, mi mgonjwa, bwana mi naumwa, mi naumwa. Yeye anajaribu kuficha maradhi yake. Sio kwa kila anayekuja utamwambia mi naumwa, unamshtaki Allah kwa huyo mtu. Sasa Allah anasema katika hii hadithi al-Qudsi, lam yashuk alamahu, hajayataja maumivu yake, wa shiddahu, na shida zake, wa shiddata ma yalqahu, na shida anayokutana nayo, minhu, kutokana na shida hizo, ila manzarahu, kwa anayemtembelea, wa adahu fi maradhihi, na kuja kumtembelea au kumkagua katika maradhi yake. Asitaje kuwashtakia watu juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asipofanya hivyo, ni nini ujira wake? Allah subhanahu wa ta'ala anasema atlaqtuhu min asari, ay fakaktuhu min almaradhi. Ikiwa amevumilia, si mtu wa kuyashtakia maradhi kwa kila anayekuja, Allah subhanahu wa ta'ala humponya maradhi yale, humponya maradhi yale, illam ya'dhuru ajaluhu, ikiwa wakati wake wa kufa haujafika, ikiwa wakati wake wa kufa haujafika. Ndio anasema atlaqtuhu min asari, basi humfungulia kutokana na pingu, kwa sababu anasema fakaktuhu min maradhi, min almaradhi, nitamponya kutokana na yale maradhi, in lam yahdhuru ajaluhu, ikiwa kufa kwake bado. Lianna almaradha asiru llahi taala, kwa sababu yale maradhi kawaida ni pingu za Allah kwa mja, kwa sababu unapoumwa huwezi kutoka, kama vile umefungiwa. Sawa na mtu aliyetiwa pingu za miguu na mikono, hutoki. Hata kama una nini, unashindwa, unalala tu, Allah akakutia pingu zake mwenyewe. Sasa utakapokuwa umefanya hivyo, wewe si mtu wa kushtakia kwa kila anayekuja, mpaka masimu unapiga, jamani, mimi mgonjwa, kamshtakia Allah kwa hao waja, basi Allah subhanahu wa ta'ala hukuponya maradhi yale, ikiwa ajali yako haijafika, kwa maana kufa kwako hakujafika, bado una umri, hukuponya Allah. Akikuponya maradhi yale. Na ndugu zanguni, tufahamu kwamba haina maana kwamba yule ambaye anashtakia Allah hamponyi ikiwa ajali yake haijafika. Ambaye anashtakia na ambaye hashtakii, wote kama ajali zao hazijafika, Allah anawaponya, lakini kila mmoja anakuwa na faida yake. Wewe Allah akikuponya, ambaye si mtu wa kushtakia shtakia maradhi kwa watu, una faida kubwa sana, tofauti na ule ambaye ameshtakia sana hayo maradhi kwa watu, unakuwa tofauti. Kwa hiyo maradhi ni pingu za Allah. Fahuwa alladhi malaka nafa'ahu wa dharrahu, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kumiliki manufaa yake huyo mwanadamu na madhara yanayompata pia huyo mwanadamu. Thumma akasema sasa Allah, thumma abadaltuhu, kisha baada ya kupona mtu huyo nambadilishia mimi lahman khairan min lahmihi, nyama zilizokuwa bora katika mwili wake kuliko nyama zile alizokuwa nazo. Alladhi adhabahu almaradhu wa dhahabahu saqamu, nyama ambazo sasa si mtu akiumwa anakonda anakonda anakwisha. Allah subhanahu wa ta'ala sasa, kwa sababu mtu huyu ameamini hii ni ibtilaa ya Allah, ni mtihani wa Allah amenipa mimi, na si mtu wa kumshtakia Allah kwa watu. Allah subhanahu wa ta'ala humbadilishia nyama nzuri zaidi kuliko zile alizokuwa nazo ambazo zimeyeyushwa na maradhi na zimeondoka pamoja na ule ugonjwa. Mtu akiumwa anakonda, Allah hukubadilishia nyama nyingine tofauti na nini, na zile nyama ulizokuwa nazo ambazo zimeondoshwa na maradhi. Sisi wote tunajua kwamba mtu akiugua mpaka watu wasema ise amekonda, amekonda. Sasa kama umevumilia ukaamini huu ni mtihani wa Allah bila kuwashtakia waja, kumshtakia Allah kwa waja, basi Allah subhanahu wa ta'ala hukuletea nyama nyingine zilizo bora. Zile ambazo zimeondoshwa na madhambi, zimeyeyuka, zilikuwa na madhambi. Ndio maana Allah anazitoa akupe nyama mpya ambazo hazina maradhi. Kuanzia nyama huletewa nyingine. Ndio unakuta mtu anaweza kuugua, baada ya kupona akawa na afya mzuri zaidi. Sasa itategemea mtu huyu afya aliyoijaza ni nyama mpya ambazo zimekuwa mpya baada ya Allah kuzichuja kutokana na kuvumilia kwake, au zimerudi mpya lakini zimejaa madhambi bado. Sababu itategemea kama umevumilia ndio Allah hukufutia madhambi, lakini wewe unaumwa, una dunia nzima mpaka ifahamu kwa kutoa ripoti. Halafu sio hivyo tu, mahospitali yote utayamaliza, haijakatazwa kufanya dawa. Halafu sio hivyo tu, hata mpaka kwa washirikina. Mtu atatembea mpaka kwa washirikina, anasema bora bana kupona, mimi ninapougua bana siangalii nani anatibu vipi na nani anatibu, ninachotafuta ni kupona. Nikiambiwa lete mbuzi nitaleta, lete jogoo mweusi nitaleta, vyovyote bora nipone. Na hivi ndivyo watu walivyo, ndugu zanguni. Mtu akiugua huwa anajitolea kwamba chochote kinachohitajika lazima, yani nitakitoa, hata mali yake yote atoe, bora apone, yote bora apone. Tunaona namna watu wanavyohangaishwa na kutafuta afya pale anaposhikwa na maradhi. Haijakatazwa ndugu zanguni kutafuta afya kwa ajili ya nini? Ya maradhi, lakini ni tofauti na hivi inavyoelezwa. Watu huwa pale wakati wakitafuta afya hawana mipaka, na ndio maana unapotaka kujua msimamo wa mtu kikweli kweli kwamba huyu ana msimamo wa kidini na ana imani na ameshika dini vizuri, unamwangalia katika sehemu tatu, unamfuatilia katika sehemu tatu. Kwanza, akiugua mwangalie anafanya tiba kwa njia gani. Je, ana mipaka au bora kupona hata kama ni kwa waganga, wakate chale, wamwagize kuku, wachinje, wachanganye na dawa ile damu wapake kwenye mwili wake na mfano wa hivyo kwenye maradhi. Halafu penye kifo, anapofiwa pia ndio pa kumjua ni nani muumini, kwa sababu mara nyingi mtu anapofiwa huwa anajisahau, atafanya mambo ya ajabu mno kuanzia siku ile ya kufiwa. Kama ni matanga ataweka kwanza, ataleta mavyakula kulisha watu pale, jambo ambalo halipo kisheria. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba isna'u li ali Jafara ta'am, na sio ala Jafari peke yao, watengenezeni watu wa Jafari chakula pale walipofiwa. Jafari alipokufa huko katika jihadi, aliamrisha watu wa Jafari watengenezewe chakula, kwa sababu wameshughulishwa, wanasahau hata chakula kwa ajili ya ule msiba mzito uliowakumba. Na Allah anatambua hili kwamba msiba ni kitu kizito, mtu mpaka anajisahau baadhi ya mambo, hayuko kawaida, lazima ajitahidi. Sasa saa nyingine anapiga, haidhuru hata kutokula, anashughulishwa tu. Sasa ubaya zaidi ni ushughulishwe na kulisha watu pale kwako. Umefiwa wewe, kazi yako kushughulika kulisha wanaokuja. Yaani hapa unapindua kiwiliwili, miguu inakuwa juu, kichwa chini. Wewe ndio watakiwa kulishwa, majirani wapike chakula wakuletee, Wewe ndio unang'ang'ana kulisha watu, kalete unga huko, kalete michele huko, chinja ng'ombe, fanya hivi. Yaani wewe subhanallah, unafanya kinyume mpaka unapitiliza. Hakuna kitu kama hicho. Wacha akwambie ni mchoyo, wacha akwambie bwana hapaliwi pale, wacha waseme wanalosema, lakini unatafuta nini? Radhi za Allah. Sio kwamba watu tulipoacha kupika hatukuwa nacho, si tunakula kila siku. Na kama huna, si ndugu zako hapo, unawaambia jamani, leo hali mbaya, lakini sipiki hata kikombe cha chai kwa mtu anayekuja, simpikii zaidi ya watu wangu wa nyumbani. Tena sasa hata watu wa nyumbani kuwasha moto ni makosa, watakiwa majirani walete. Hiyo mimi nimejitolea, waseme wanayoyasema kama ambavyo wamesema, huo wala ubali. Mimi sijali, yani mimi sina haya kwenye jambo la kheri la dini ya Allah. Pale ninapolitimiza siangalii ni nani anasema nini, siangalii, siogopi hilo. Kwa hiyo tumefanya kinyume. Mtu ataagiza vyakula viletwe, halafu baya zaidi, yani hawana mipaka, mpaka kwenye ramli watakwenda wakaangalie mtu huyu kafa kwa ajili ya nini. Alikuwa hafanyi mambo ya ramli siku zote, lakini mtu mzito aliyokufa kwa ghafla, hapa lazima tujue. Na sheitani atakuja kwa sura ya wanadamu kumhofisha bana, hapa si kawaida hii bana, hii si kawaida bana, angalia sana. Kama ni mtu ambaye sasa hajakita kisawasawa kiimani, atapelekwa mwisho atakwambia bana, nilizidiwa, nilishindwa kupambana na watu wote wale. Watu walikuwa wamekufunga pingu, walishika fimbo wakuchape, wewe si unyamaze tu uhangaike. Waambia sitaki msiba wa pili. Huyu kesha kufa ni msiba, mnaniletea msiba wa pili wa kuingia kwenye ushirikina. Kwa hiyo muangalie katika kifo, muangalie katika kifo. Sehemu ya tatu, muangalie pale anapokuwa ana sherehe, kwa mfano anaoa au anaozesha. Muangalie hapo. Watu wanachukua mpaka matarumbeta, watu wanachukua mpaka rusha roho kwa ajili ya harusi, na watu wanaruhusu mambo yote yafanywe. Leo ndio siku ya furaha bana, waache wafurahi. Hakuna vitu kama hivyo ndugu zanguni. Sasa sisi tumezoea siku ya harusi kwa vile tumesoma hadithi kwamba itangazeni ndoa na muifanyie misikitini na mpige dufu, mjalie dufu. Ndugu zanguni, hii hadithi ya dufu hii imetupoteza, tumepotea wengi kwa kutoifahamu, na Allah tusamehe, tumepotea wengi. Na mimi nawaambia waziwazi, mmekuwa na kinyang'anyiro kikubwa, mimi na itafika kwao. Mmekuwa na kinyang'anyiro kikubwa cha kikundi cha wamama cha dufu huko Tanga. Mmekuwa na mtihani mkubwa mpaka ninaimbwa, mpaka nazungumzwa kwenye hivyo vidufu, kutokana na kupiga marufuku mke wangu asiende huko, kwa sababu vidufu si tumechukulia hivyo katika hadithi. Kumbe wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Madina, watu walikuwa wanateguana. Mtu anakuja usiku anachukua mwanamke anaweka nyumbani, kesho ni mke wake, anazini, anachukua mtoto wa mtu bila mipaka ya kisheria. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina akalikuta hilo, akataka kuliondosha, akasema hapana, atakayetaka kuoa sasa lazima atoe ishara fulani ili tujue fulani anaoa, tutenganishe, tupambanue kati ya aliyeoa kisheria na ambaye ameiba mtoto wa mtu. Yule ambaye anaoa kisheria kwanza atuambie msikitini kwamba anataka kuoa, halafu pale kwenye harusi papigwe kigoma kama ishara ya kuonyesha kwamba hapa kuna ndoa ya Kiislamu. Hilo jambo lilipofahamika, baada ya kwamba limeshafahamika, watu wamezoea kuoa kisheria, hakuna haja tena ya kile kidufu. Nani asiyejua kwamba hapa msikitini tukifunga ndoa leo tutafunga ndoa ya kisheria? Kina haja gani tena? Kina haja gani tena? Leo imekuwa kuna bendi maalum kule Tanga za vidufu, na sisi tumezishuhudia, tumeziita. Hata nilipokataza wale walimwambia, mwambia mke wangu kwamba hebu muulize kwa nini yeye alituita. Sasa kwa vile mimi niliwaita na leo mmejua haki, ndio ninyamazie. Kwa nini atuita yeye? Alipotuita hakujua kwamba sisi ni wake za watu. Ndio hoja hizo watu wajinga wanazozitoa. Kwa hiyo kukawa na kinyang'anyiro kikubwa, ambacho mpaka leo kinaendelea, karibu kivunje ndoa. Na mimi nikasema sijali. Wakamwambia, oh, umeolewa na yule, yule hiki kidufu kitakufa tu, sababu ndio mwimbaji mkubwa. Unaona eh? Kwa hiyo hii ikawa ni makosa. Baada ya ilani ile au tangazo lile kufahamika, watu wakapambanua kwamba ndoa ya Kiislamu ni hivi. Ikawa kile kitu hakikuendelea, kwamba lazima kile panapolewa papigwe dufu. Watu wameshajua Uislamu, ndoa zinafungiwa misikitini, kuna haja gani? Sasa leo kumekuwa na bendi. Hebu angalia bendi yenyewe vidufu huko Tanga, niwaambie, ina mpaka wake za mashehe maarufu, halafu bendi ile inatembea mjini kwenda kupiga vidufu, wakati mwingine wanarudi saa 6 usiku kwa kisingizio kwamba wana gari inawatembeza inawaleta, kila mmoja apelekwa nyumbani kwake. Halafu baya zaidi, baya zaidi, wanasafiri mpaka mikoani bila mahari. Mke wa mtu anatoka Tanga anakwenda mpaka Arusha, mke wa shekhe mpaka Arusha, siku 3 huko, siku 4 anapiga dufu huko kwenye harusi, hujui analala wapi, anakutana na nani, wewe umekaa ndani ya nyumba. Kimewapeleka mpaka kimewazamisha wanawake. Kuna bendi, kuna kikundi cha kidufu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yametupeleka mbio. Ndio haya tunaposema, tunapotaka haki hatuangalii nani anasema nini na kukoje, kutatokea nini, hatuogopi, hatuogopi. Kwa hiyo wakati wa harusi, ndugu zanguni, ukitaka kumjua mtu ni hapo. Angalia mtu atakaposherehekea harusi yake, haleti rusha roho, haleti bendi, sijui bendi ya nini. Kinyume chake mtu wengi wanaanguka kwa hili. Bado utafikiri ni msiba bwana, mbona kima utafikiri ni msiba bwana. Yaani ni msiba wakati Mtume ndio kafundisha hivyo. Haya ndio mambo ambayo yanatukabili. Aqulu qawli hadha wallahu a'lam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ibati fillah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Ndugu zanguni, katika kumalizia hadithi yetu, Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kwamba basi abdaltuhu lahman khairan min lahmihi, nambadilishia nyama bora kuliko nyama zake zilizoondoshwa na ugonjwa, alladhi adhabahu almaradhu, ambazo zimeyeyushwa zimeondoka kutokana na nini? Na ugonjwa. Wa dhahabahu saqam, na zimeondoka kutokana na maumivu. Wadaman, si nyama tu, wadaman, na damu, khairan min damihi, damu iliyo bora kuliko damu yake aliyokuwa nayo. Naona eh? Damu iliyokuwa bora kuliko damu yake, alladhi anzafatuhu alhumma, ambayo imekaushwa na homa. Mtu akiugua mpaka damu inapungua, yote tunajua sisi, mpaka madaktari wanafika wanamshika jicho au wanamfinya huku, wanaona bwana huyu hana damu, kaugua sana. Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa mtu huyu hakumshtakia Allah kwa waja wake, bwana mimi naumwa, mimi naumwa, mimi naumwa, mimi, kila anayekuja mimi naumwa, mimi naumwa, damu pia inaletwa, damu ambayo ni mpya, ni nzuri, ambayo damu hiyo haina maradhi, ni mpya. Mtu anakuwa na afya, anafanya amali nzuri za Allah akiwa na nyama mpya zisizokuwa na madhambi na damu mpya isiyokuwa na madhambi. Kama tunavyofahamu, kuna hadithi ya aliyopiga Mtume sallallahu alaihi wasallam alipompigia mtu msafiri ambaye ni mtu aliyekuwa na safari ndefu sana. Naona eh? Ana safari ndefu mpaka nguo zimechafuka, nywele kitimtimu, vumbi limejaa katika mwili. Halafu sasa amekutana matatizo huko njiani ya safari, ananyanyua mikono kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amsaidie kutokana na nini? Na matatizo yale yaliyomkumba ya safari.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu mtu anayemuomba Allah, malbasuhu haramu au taamuhu haramu, chakula chake alichokula ni haramu. Yaani mwili umejengeka kwa chakula haramu, na nguo aliyoivaa ni haramu. Kuna nguo haramu huwezi kuiona kwamba ina damu, lakini umeipata kwa njia gani? Kazi iliyopelekea umepata pesa ukanunua nguo hiyo ni kazi gani? Hakuna ulaghai, hakuna unyang'anyi, hakuna wizi, hakuna ghishi, ndio ukapata pesa ukanunua nguo ukavaa. Chakula ulichokula hakikutokana na vitu vya urongo na haramu na wizi. Pengine huko kwenye umeajiriwa unaibaiba. Mtu mwingine anaona akiiba labda ndio ushujaa kazini, akipindisha kalamu ile kwenye mahesabu akapata akapiga dili, anaona ndio ushujaa kazini, alafu anakwenda anakula yeye na watoto wake anawalisha. Mwili unajengeka kwa nyama za haramu, kwa vyakula vya haramu. Mtu amenona, kumbe mle mmejaa haramu, damu ya haramu, nyama za haramu, mavazi aliyovaa ni ya haramu, yeye mwenyewe mzima mzima ni haramu. Sasa mtu huyu atajibiwaje dua yake? Atajibiwaje? Allah hajibu dua kama hiyo. Miongoni mwa masharti ya kukubaliwa dua ni mtu ale halali, avae halali, akinyanyua mikono dua inakubaliwa. Unaona eh? Dua inakubaliwa. Kwa hiyo unapokuwa unaugua hukumshtakia Allah kwa waja wake, Allah hukubadilishia damu ikawa safi, nyama zikawa safi, kiasi kwamba unakuwa umejengeka sasa kwa usafi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, thumma yastanisu al-amal ay falmaradhu yukaffiru amalahu sayyi'a, yale maradhi hufuta na matendo yake mabaya huyafuta. Wayakhruju minhu kayaumi waladatuhu ummuhu, anatoka baada ya kuugua anakuwa kama siku ambayo amezaliwa na mama yake, hana maradhi. Unaona eh? Hana maradhi. Thumma yastanithu min al-amali ma yaktasibu biha min alhasanati wasayyi'ah, kisha hapo sasa ndio anaanza matendo mengine tofauti na yale aliyoyafanya ambayo yamejaa madhambi. Anaanza matendo upya tofauti na yale yaliyoondoshwa ambayo yalikuwa na madhambi. Yaani yeye mwenyewe ni safi, halafu anaanza matendo mazuri mengine. Na kwa kuwa mtu huyu ameamini kwamba maradhi haya yametokana na Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa msafi, amefutiwa madhambi, basi huanza upya. Kwa hiyo tunaposikia kwamba mtu akiugua madhambi yake hufutwa, ni kwa sharti hizi, kwa sharti hizi. Tunaambiwa kwamba mtu akiugua wanakuja malaika watatu, mmoja anachukua nguvu zake, mwingine anachukua ile ladha yake ya vyakula, unaona eh? Mwingine anachukua na sijui na akili yake, sasa no, na madhambi yake. Nguvu, ladha, madhambi, wanakuja kila mmoja anachukua. Halafu yule mtu kama ajali yake haijafika, yani kifo chake hakijafika, bado ameandikiwa kuishi, baada ya yale maradhi kupona, yule wa nguvu anarudisha polepole, ndio unaona mtu anaanza kupata nguvu. Wa ladha ya chakula pia hivyo hivyo, anaanza kurudisha polepole, bana leo anakula kula, unaona eh? Anaweza kusimama hivyo hivyo, mwisho mpaka mtu anasimama na anapiga chakula vizuri. Lakini asema ule wa madhambi harudishi, anauliza kwamba mbona wenzangu wote wamerudisha, mi bado mmebeba ile jizigo? Anaambiwa wewe nenda katupe huko, usimrudishie tena. Yote hiyo inategemea na huyu mtu alipougua alikuwa katika msimamo gani. Kama bwana ukiugua wewe, kazi yako kumshtakia Allah kwa watu, bwana huyu Allah ukaletea maradhi, huyu Allah bwana kanifanya mimi siwezi kula, huyu Allah bwana kasina nguvu. Kazi yako ni kushtakia tu, hii faida huipati. Tujifunze kuwa na subira katika maradhi yetu, wasijue maradhi yetu isipokuwa kwa lazima kabisa kabisa, kwa lazima, mpaka mtu aje apekue, bwana mbona sijakuona jana na leo na nini. Naweza kumueleza sasa kwamba nimeshikwa kidogo na mtihani, Allah amenipa mtihani kidogo, lakini naamini kheri kheri. Ndio maana tunaambiwa ukifika sema la ba'sa tahurun Insha Allah. Angalia mambo yanavyojiweka vizuri. Ukifika mtu ukimkuta anaumwa, usianze kumwambia kwamba bwana wewe umefanya nini. Mwambie la basa, hakuna ubaya bwana, tahurun, hiki nkisafisho insha Allah, akipenda Allah, haya maradhi unasafishwa bwana, usihofu. Ukimwambia mtu hiyo, ndio dua ya kwenda kumwangalia mtu mgonjwa, ili umtie nguvu na yeye aendelee kuwa na msimamo, asishtakie shtakie. Na ndugu zangu, angalia jinsi mambo, maneno ya Mtume na maneno ya Allah yanavyokwenda vizuri. Unapofika mgonjwa ametulia, anauma, ukiingia pale baada ya salamu tu sema la basa tahurun insha Allah, usimsemeshe chochote. Ukishamwambia tu hivyo, ushamkumbusha, hatoanza kukushtakia. Kama ni mtu anafahamu, ataona da, nishakumbushwa hapa, ananyamaza. La basa tahurun insha Allah, asalullah alazima rabbal arshil azim ayashfik. Muombee na dua nyingine, mkeep busy, aone kwamba hawa jamaa wamenijia na kheri. Halafu iliyo suna kwa mgonjwa, usikae kwa mgonjwa zaidi, yatazalika mengine. Ukishamaliza hizo dua hizo, ondoka, muombee dua uondoke. Lakini ukianza kukaa pale, stori nyingine zikija, ataanza bana, unajua ilikuwa hivi tayari anarudi kule kule. Hebu tufuate hii sunna hii, tumeisahau, tuifuate hii. Kifika tu la basa tahurun insha Allah. Allahumma rabban nasi adhhib albasa washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifaa la yughadiru saqama, na dua nyingine. Halafu ondoka, usikae sana pale. Ukikaa sana yataanza mambo mengine. Mambo yanakwenda katika mpangilio mzuri ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja nao. Kila kitu ndio unaambiwa ajabu ya muumini. Muumini ni mtu ajabu, kila jambo analolipata kwake ni kheri. Akipatwa na kheri anamshukuru Allah, anapata thawabu. Akipatwa na shari anasubiri, anapata thawabu. Ni ajabu sana ya muumini, hapati mtu mwingine yote asiyokuwa muumini ujira kama huu na hali nzuri kama hii. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilaika. Faqimis salah.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.